Wiki hii shirika lisilo la kiserikali la sikia kuhusu CBC, asilimia 47 wanasema programu hiyo ni bora zaidi, huku asilimia 38 wakipendelea mfumo wa 844. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi, na 8 ya Wakenya hata hivyo hawajaridhishwa na mwelekeo ambao nchi inachukua.
With skills and knowledge so that they can be able to be well positioned in that they be able to be competitive globally.
Utafiti huo ulipata majibu kutoka kwa Wakenya 3,000 kati ya Novemba tarehe 3 na Novemba tarehe 17 mwaka jana. Jopo kazi la Rais William Ruto linatarajiwa kutoa ripoti na mapendekezo yake rasmi Machi mwaka huu.
Asante sana Rose Ongwae. Mtazamaji wangu, tumekuuliza, je, unaridhishwa na utekelezaji wa kuanza kwa gredi ya 7? Ni swala ambalo limeibua hisia haswa mitandaoni. Namwona Christina Nyango anasema mtaala wa umilisi ni mzuri sana, ila tu matayarisho ndio yalikuwa duni sana. Inakuwaje katika wiki ya 4 bado hamna vitabu shuleni? Na tangu lini mwalimu mmoja akafunza masomo 10? Na ukweli usemwe, serikali haikuweka mikakati ya kutosha kufanikisha mtaala huu. Mtazamaji, namwona mwingine anaitwa James Maroa anasema huu mtaala si mbaya, lakini pia ulianzishwa jinsi ulivyoanzishwa haukutumia njia kuntu. Kwa sasa Frida, tunavyozungumza vitabu bado havijawafikia walimu. Haya maandalizi hayajakamilika. Serikali ilikuwa inaharakisha kwa nini? George Ngari anasema mimi sijaridhika kamwe. Kwanza Frida, cha kuniuliza hilo swali kwa sababu unatonyesha kidonda. Hao ni Wakenya ambao wamezungumza mtazamaji, na bado nitakuwa nasoma jumbe zingine.